Nitainuka kwa ukandamizaji wa maskini, kwa kuugua kwa wahitaji. Sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka katika usalama ambao anatamani. Wakati shida au dhuluma zinamzunguka, mtunga zaburi analia, simama Bwana. Mbele ya kilio, Bwana huinuka kama shujaa kuwatetea wasio na ulinzi, na kwa hukumu na kwa kuwa wapole wa dunia. Mungu pia ana tarehe ya mwisho iliyowekwa ya kuinuka kutoka mahali pake katika patakatifu kutekeleza ghadhabu yake, kazi yake ya ajabu na kuwahurumia watu wake. Mpiganaji haki, haki ya kimungu, haki ya binadamu, jaribio, ghadhabu ya kimungu patakatifu. Shujaa aliniokoa kutoka kwa adui yangu mwenye nguvu na kutoka kwa wale wanaonichukia, kwa maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Je, Mungu ana uwezo wa kututetea? Bila shaka. Tunaweza kumwona Mungu akijidhihirisha kama shujaa akiwa amepanda farasi, akisababisha dunia kutetemeka na kuibua moshi na moto wakati wake kumpuuza adui kwa sauti yake yenye nguvu, akitumia nguvu za asili kama mishale yake na hivyo kuwakomboa wale wanaomlilia. Ingawa alikuwa shujaa aliyezuia vita, Daudi hakuwahi kuamini nguvu zake mwenyewe, akili zake au ustadi wake katika utunzaji wa silaha. Alidaiwa ushindi wake wote kwa Mungu ambaye daima alimpigania. Uamuzi kamili na ukubwa wa hatua ya Mungu inapaswa kutawanya shaka yoyote juu ya utunzaji mkubwa wa Mungu na huruma kwa wagonjwa au juu ya uwezo wake wa kushinda uovu. Tunahitaji kumsubiri tu afanye hivyo. Haki, haki ya kimungu kwa ukandamizaji wa maskini, kwa kuugua kwa maskini. Sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama kutoka kwake yeye ajivunaye. Biblia inaweka wazi sana kwamba Mungu havumilii udhalimu. Ikiwa wahitaji au walioonewa wanamlilia Mungu, yeye huinuka ili kuwapa haki. Alipohisi kuwa katika mazingira magumu na Mungu na marafiki zake mwenyewe walitamani kifo chake kwa siri, Daudi alimlilia Mungu akikiri kutostahili kwake mwenyewe. Aliacha kesi yake mikononi mwa Mungu mwenye rehema, akiamini kwamba atamsikiliza. Mtazamo wa Mungu kwa wale wanaohitaji yaani tunapaswa kuwatunza. Bwana huwapa thawabu wale walio na mtazamo huu. Lazima tuamke dhidi ya ukandamizaji, tusitegemee hekima au uwezo wetu, bali hekima na nguvu za Mungu. Ni yeye tu anayeweza kutenda kwa haki. Mungu hatahukumu wanyanyasi wote pamoja na uzembe katika kuwasaidia walioonewa. Haki ya binadamu, watetee maskini, yatima, watendee haki wenye shida na wahitaji. Mungu alikabidhi uwezo wa kuhukumu kwa viongozi wa watu na mfalme akiwa mwamuzi mkuu wa Israeli. Wale wanaohukumu kwa ujumbe wa kimungu wanaitwa miungu. Ujumbe huu unapita zaidi ya watu wa Mungu. Kila mtu ambaye ana uwezo wa kuhukumu anafanya hivyo kwa mamlaka ya kimungu, hata kama hawatambui.
Mamlaka wanayopewa huwafanya wawajibike kwa Mungu kwa jinsi wanavyosimamia haki. Mungu anaonyesha njia ambayo mwamuzi wa kibinadamu anapaswa kuhukumu. Wakifanya hivyo kwa usahihi, wanakuchukuliwa kuwa wana wa Mwenyezi. Vinginevyo wao wenyewe wataanguka chini ya hukumu ya Mungu. Jaribu ghadhabu ya kimungu, mwanga ghadhabu yako juu yao na ghadhabu yako iwashike. Tunawezaje kuonyesha maneno ya Zaburi 1379, atakuwa heri yeye awachukuaye na kuwapaka mawe watoto wako, pamoja na ombi la Yesu la kuwapenda hata adui zetu. Zaburi zinazomsihi Mungu kulipiza kisasi na kumwaga ghadhabu yake juu ya wanadamu ni kali na za kufadhaisha, hasa tunapofikiria hasira yetu wenyewe na njia yetu wenyewe ya kulipiza kisasi. Walakini mtunga zaburi kamwe hakusudii kulipiza kisasi juu yake mwenyewe. Acha matendo hayo kwa Mungu, kwa sababu ni Mungu tu anayeweza kufanya haki ya kweli na kuwapa watu malipo yao yanayostahili kwa matendo yao. Msukumo umeacha maneno haya ili tuweze kuona wazi kwamba mema na mabaya hayawezi kuchukuliwa kirahisi. Uovu una matokeo yake na ghadhabu ya Mungu inadhihirishwa kama njia pekee ya kutokomeza. Patakatifu. Hata nilipoingia patakatifu pa Mungu, ndipo nikaelewa mwisho wao. Patakatifu pa mbinguni panahusiana kwa karibu na hukumu. Katika patakatifu pa patakatifu ambapo Bwana anatawala ameketi juu ya makerubi, kazi ya hukumu imekamilika. Hapa ndipo ambapo msamaha wa dhambi na urejesho wa haki hufanyika. Hii inamaanisha kuondolewa kwa wale wanaoshikamana na Mwokozi na hukumu ya wale wanaomkataa. Kama alivyoonyeshwa wazi katika sanduku la ushuhuda, hukumu inategemea utimilifu au uvunjaji wa sheria ya Mungu, Amri 10. Hakika ya msamaha wa kimungu, watumishi wa Mungu wanatamani saa ya hukumu na wanalia kwa ajili ya kuwasili kwake ili haki iweze kutimizwa mwishowe. Kama upinde katika wingu unavyoundwa na muunganiko wa nuru ya jua na barafu, vivyo hivyo upinde wa mvua unaozunguka kiti cha enzi unawakilisha nguvu ya pamoja ya rehema na haki. Sio haki pekee inayopaswa kudumishwa, kwani hii ingepunguza utukufu wa upinde wa mvua wa ahadi juu ya kiti cha enzi. Wanadamu wangeweza kuona tu adhabu ya sheria. Ikiwa hakungekuwa na haki, hakuna adhabu, hakungekuwa na utulivu wa serikali ya Mungu. Ni mchanganyiko wa hukumu na rehema ambao hufanya wokovu ukamilike.